Kuota ndoto kuhusu kuachana, kupeana talaka, lakini pia kutengana. Asili hii ya ndoto haimaanishi moja kwa moja basi mtaachana ama labda mtatengana ama labda mtapeana talaka kweli, bali wakati mwingine kuna kuwa na hali ya kutoaminiana, lakini pia huenda mmeachana kiuhalisia. Ndoto hizi mara nyingi hubeba thamani kubwa, lakini pia na maana muhimu sana katika maisha na hazihitajiwi kupuuziwa, kwa sababu huwa na maana na ishara kubwa ambazo huambatana katika mfumo halisia wa maisha ya mwanadamu. Basi tuweze kufahamu maana na ishara ya kuota ndoto ya kwamba umepewa ama umepeana na mtu talaka ili muweze kutengana ama kuachana. Hii huwa ni ishara ya kupewa onyo katika mfumo wa maisha yako. Huenda kuna mambo ambayo hayako sawa, inaweza ikawa ni katika matendo, inaweza ikawa ni katika mazingira ya kiimani ama mazingira ambayo unakuwa ukiyaishi, kuna mambo ambayo hayaendi vizuri. Hivyo ukijaribu kufuatilia kwa makini utakuja kugundua kuna kitu ambacho kinakosekana ama kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuanzia hapo unatakiwa uweze kuwa makini. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa katika mahusiano ama ndoa kwa muda mrefu, kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu ndoa ambazo zinadumu kwa muda mrefu ni ndoa ambazo zinakuwa zimepitia mambo mengi, lakini pia sio rahisi kwa watu hawa kuweza kutengana, kwa sababu mengi sana wameshavumiliana, lakini pia mambo mengi wamekwisha yafanya ya pamoja yanayowapa thamani katika maisha yao. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na hisia za wasiwasi na kwamba utaachika, kitu ambacho katika mfumo wa maisha ambao unakuwa unaishi kama uko kwenye ndoa haitakiwi kuwa na hisia hizi, kwa sababu moja kwa moja zitakupelekea kushusha thamani ya upendo ambao unao kwa mtu wako, kwa sababu unajihisi muda wote ule hauna chako, ama ndo hivyo utapoteza ndoa ambayo mlikwisha kuianzisha. Lakini pia huwa ni ishara ya wivu, hivyo kwa namna moja ama nyingine wivu huu unaweza ukawa ni wivu wa kimahusiano katika maisha ambayo mnakuwa mnaishi ya mahusiano, kwamba ikitokea hata mmoja wenu anaongea na mtu mwingine, basi upande mmoja unajihisi wivu ama anatamani sio hivyo. Ni jambo la kawaida katika mahusiano wivu, lakini wivu uwe na kipimo, usije ukazidi mipaka, kwa sababu ukipitiza mipaka ni kwamba magombano yatakuwa hayaishi. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na imani ndogo kwa mpenzi wako, hivyo kwa namna moja ama nyingine mpenzi wako una wasiwasi naye ya kwamba haumwamini moja kwa moja ya kwamba ndiye mtu sahihi ambaye utakuwepo naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii wasiwasi ambayo unayo inakupelekea wewe wakati mwingine hata kuumia kwa sababu ya hisia hizi za kitofauti na kuhisi ya kwamba unadhulumiwa haki yako kama mtu ama kama mwenza katika mahusiano fulani. Lakini pia huwa ni ishara ya kukumbushwa kuwa makini katika mahusiano yako, mambo ambayo hayatakiwi kufanyika katika mahusiano usiyafanye. Pia vitu ambavyo vinaweza kuboresha mahusiano basi ndio vitu vya kuvifanya ili mahusiano yako yazidi kuwa mazuri na yazidi kushamiri na yazidi kung'ara. Lakini pia ni vizuri kuelewa ni kitu gani ambacho hakiko sawa kwa upande wako ili kuweza kurekebisha ama kuwa makini nacho ili usije ukaathiri mambo mengine ambayo yapo katika mfumo wa maisha yako ambayo unakuwa ukiyaishi. Lakini pia huambatana na ishara ya mahusiano kubadilika. Hii kwa namna moja ama nyingine ni kwamba kuna mambo ambayo yanaweza yakaingilia kati yakaleta mitafaruko ama kutoaminiana kabisa, na ikapelekea ule utaratibu wa mahusiano ambao mlikuwa nayo basi yakabadilika na kuleta taswira mpya ama picha mpya ambayo hakuna mmoja wenu ambaye aliweza kutegemea ama kiuhalisia ndivyo ilivyo. Lakini pia huwa ni ishara ya nafasi na fursa ya kazi ambayo itabadilisha maisha yako. Hivyo ni vizuri kuendelea kupambana, lakini pia kuendelea kujitoa, kwa sababu dalili nzuri na mpya zaja katika mfumo wa maisha yako. Tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto ya kwamba talaka imetolewa kwa sababu ya kuchiti ama fumanizi ama kuchepuka. Hii ni ishara ya kuwa na mahusiano ambayo hayana amani. Huenda kwa namna moja ama nyingine ndani ya mahusiano hayo kuna vita kubwa ambayo inaendelea. Inaweza ikawa ni kugombana kwa hapa na pale, lakini pia inaweza ikawa ni vita ya kimaneno ambayo inakuwa ikisambaa kutoka kwa watu tofauti tofauti. Lakini pia huwa ni ishara ya kutoamini mtu ambaye unaye. Hivyo kwa namna moja ama nyingine, mpenzi uliye naye basi una wasiwasi naye ya kwamba yale mliyoyapanga basi yatatimia ama lengo mlilonalo mtalitimiza kwa pamoja. Kwa hiyo kunakuwa na mazingira ya wasiwasi na kutoaminiana kwa asilimia kubwa. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na imani ya kwamba jambo lolote linaweza likatokea katika mfumo wa maisha yako, hivyo umekwisha jiandaa ama kujizatiti kuwa tayari kukabiliana na hilo jambo ambalo litakuja mbele yako.
Pia huambatana na ujumbe wa kimungu ya kwamba kuna jambo ambalo kulitatua huko nyuma, hivyo ya kupaswa wewe kuwa makini sana na kuhakikisha matatizo ama mambo ambayo yanakuwa katika mlolongo yakijitokeza kama vile changamoto, basi unayamaliza na kuyatatua kwa wakati, kwa sababu yanakuwa na matokeo huko mbele ya safari ambako unakuwa ukiendelea kupambana na majukumu hapa na pale, lakini pia katika kupambania maisha yako ya baadaye. Lakini pia hii ni ishara ya kuwa na utata wa mambo, hivyo kuna mambo ambayo kidogo yanaleta changamoto ama yanakuwa yakikusumbua kwa namna moja ama nyingine. Hivyo kinachopaswa ni kwamba umakini zaidi unahitajika, lakini pia uwe ni mtu wa kuweka tahadhari mapema kabla ya mambo ya changamoto kuweza kujitokeza, na hii itakusaidia kuweza kuepuka mambo mengi na kutatua matatizo yako kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Baada ya kufahamu haya, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto. Basi umeachana na mpenzi wako, pengine alikuwepo ni wa ndoa ama ndo mmeingia katika mahusiano. Hii huwa ni ishara ya kutakiwa kuwa makini katika mfumo wa maisha yako. Huenda kuna mambo ambayo yakabadilika na yakaleta mabadiliko makubwa ambayo yakawa na matokeo katika maisha yako moja kwa moja. Lakini pia huwa ni ishara ya kuhitajika kufikiria, lakini pia kuhakikisha kwamba mapito ya maisha yako ambayo umepitia basi hayaathiri mfumo wa mahusiano ulionayo. Hivyo ni wakati sahihi wa wewe kuwa makini na kufanya yale mambo yote ambayo yanaweza kuimarisha na kujenga mahusiano yenu kwa ujumla. Lakini pia ni ishara ya kuhitajika kuzingatia mambo ya muhimu katika maisha yako, kwa sababu ndiyo mambo ambayo yatakujenga, lakini pia yatazidi kuimarisha mfumo wa maisha yako na uweze kupiga hatua za pekee na zenye ukubwa, zenye kuleta matokeo chanya katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na wivu na kuhitaji mahusiano. Hivyo katika mfumo wa maisha yako wivu wa kimapenzi huenda umetawala kwa namna moja ama nyingine, lakini pia ni mtu ambaye unahitaji sana ukaribu na mahusiano yako ambayo umeanzisha ama ulionayo, kitu ambacho ni kizuri pia. Lakini pia huwa ni ishara ya mtu kukuacha tofauti na mpenzi wako, hivyo anaweza akawa ni rafiki ama ni mtu labda mlikuwa na ukaribu naye, hivyo tegemea kunaweza kukatokea na usaliti ambao ukawafanya nyie mweze kutengana na msiwe pamoja tena. Lakini pia huwa ni ishara ya mtu kuhitaji umkubalie jambo lake. Huenda kuna mambo ambayo alikwisha kueleza ama kuna jambo ambalo linahitaji makubaliano yako pamoja na yeye, hivyo anasubiri uweze kukubali ama kupitisha jambo hilo. Ni kitu ambacho kitampa yeye hamasa na furaha, kwa sababu kuna matokeo yapo baada ya wewe kuweza kukubali ama kupokea jambo hilo. Tuweze kufahamu ishara na maana basi za kuota ndoto umetengana na marafiki itakuwa inaashiria nini na ipi ni maana yake. Kwanza kabisa unahitajika kuwa makini katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu kupitia hao marafiki kuna jambo linaweza likatendeka kwa upande wako likaanza kuathiri mfumo wa maisha yako ama likakuletea matatizo ambayo yatadumu katika mfumo wa nafsi yako. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha hao marafiki ambao unao na yakakufanya ukajutia kuwa hata na hao marafiki. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana, lakini pia kuwa makini sana na mahusiano yako, kwa sababu usipokuwa makini nayo yanaweza yakaathiri mfumo wa maisha yako ukaanza kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini katika utendaji, uwe makini katika mahusiano ulionayo ili kuhakikisha mambo yako yanazidi kusonga mbele kama ilivyo kawaida. Lakini pia huambatana na ishara ya kutazama mahusiano mengine, kitu ambacho sio kizuri. Kama unaye ambaye mnaheshimiana na bado mpo pamoja, basi ni vizuri kuendelea kuheshimu kile ulichonacho, kwa sababu huwezi fahamu hata huko kwingine ambako unajaribu kuangalia ama kwenda kama usalama upo. Unaweza ukatoka kwenye nafuu ukaenda kwenye majanga sasa. Hivyo zingatia mahusiano ulionayo, ni ishara ya mambo mengi kukufanya wewe kuwa mbali sana na mambo yale muhimu. Kwa hiyo inatakiwa upunguze hayo mambo mengi ili uzingatie kitu ambacho ni fursa, lakini pia kitu ambacho kitakujenga katika mfumo wa maisha ambayo unakuwa ukiyaishi, ili uweze kupiga hatua za kitofauti, kwa sababu mafanikio huja pale ambapo kuna uzingatiaji wa vitu ambavyo ni msingi na vitu ambavyo vinaweza vikaimarisha mfumo wa maisha yako. Tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto basi wazazi wanaachana ama kutengana na wewe.
Hii huwa ni ishara kubwa ya kimbingu ambayo inakuja kwako. Hivyo kuna mambo mengi ambayo inatakiwa uwe nayo makini sana, lakini pia epuka kuwa na makundi makundi ambayo hayana msingi, kwa sababu hatarisha mfumo wa maisha yako ambayo unakuwa ukiishi. Lakini pia penda kujitoa, lakini pia penda kupambania kile kitu ambacho unakuwa ukikiamini. Lakini pia huambatana na hofu juu ya jambo ambalo linaweza likatokea katika mfumo wa maisha yako. Hivyo hofu sio nzuri, kwa sababu itakuhatarisha, lakini pia itakukwamisha kwa wewe kuweza kuzingatia yale mambo ambayo yanakuwa ni muhimu sana, lakini pia yanayokuwa ni kipaumbele kwa upande wako. Kwa hiyo ondoa hofu, endelea kupambana. Lakini pia huambatana na ishara ya kuwa na tatizo ambalo linatokana na mzunguko wa familia. Hivyo tatizo hili chanzo chake kikubwa ni familia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuweza kuitanguliza amani mbele, lakini pia usiwe ni mtu ambaye utakubali kuchochea malumbano ya kifamilia, kwa sababu ni kitu ambacho kitaathiri mfumo wa maisha yako. Pia kitakuwa na matokeo ambayo si mazuri kwa upande wako, na hata wakati mwingine kupunguza hata kasi ya utendaji kazi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni vizuri kufurahia uwepo wa familia yako, kwa sababu ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ndio thamani ambayo kwa namna moja ama nyingine inakupa nguvu na mchango mkubwa katika kufanikisha yale mambo ambayo ni ya muhimu, lakini pia ni ya msingi katika mfumo wa maisha yako. Mwisho kabisa tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto familia nyingine inamuacha mtu ama inamuacha mmoja wao na kumtelekeza na wao kuwa wao kama wao. Hii huwa ni ishara ya kuwa na fikra na mawazo mengi yaliyojaa kuwahusu watu, kitu ambacho sio kizuri, kwa sababu unazidi kujitengenezea changamoto ya msongo wa mawazo ambayo itadumu katika maisha yako, kuhusu kufikiria mambo ya watu ambayo kimsingi wao kama wao wanafahamu namna ya kuhimili familia zao na majukumu yao. Lakini pia huwa ni ishara ya kutakiwa kuwa makini kuhusiana na maisha yako ambayo unayaishi ili thamani yako iongezeke. Ni kipindi ambacho thamani yako kwa namna moja ama nyingine inakuwa imepungua ama tunasema imeshuka, hivyo inatakiwa kuongeza umakini, lakini pia kupambania mambo ambayo yatakuwa na matokeo chanya katika mfumo wa maisha yako ili thamani yako ipande tena na uwe mtu wa kipekee ama mtu wa kitofauti ambaye utazingatiwa, lakini pia utaangaliwa kwa jicho la kipekee. Lakini pia pambania maisha yako yawe mazuri ama yawe vizuri, kwa sababu kupitia wewe na wengine watafanikiwa na kupiga hatua kubwa ambazo kimsingi zitaboresha maisha na kufanya watu kuwa tofauti, lakini pia kuongeza thamani katika maisha yako. Niseme asante. Hii ni JiPe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button, pia subscribe na Litemedia kwa ajili ya mafunzo mengi zaidi na mambo mengi kuhusiana na masuala pia ya teknolojia. Asante sana, Mungu akubariki na tunakupenda.